Baraka zinakimbia pale dhambi inapokaa. Bwana tusamehe sana. Dhambi ikishaingia katika mtu, baraka zinamwondokea. Anatembea bila utukufu wa Mungu, anafanya kazi bila msaada wa Mungu, hata anaposoma anasoma bila msaada wa Mungu, hata anapochuruza anachuruza bila msaada wa Mungu, hata anapotenda jambo gani analitenda bila msaada wa Mungu, kwa sababu tayari laana ya Mungu imekwisha kumpata. Dhambi ya uzinzi. Jambo la pili, uzinzi unaharibu watoto na familia. Ukisoma kitabu cha Malaki sura ya 2 mstari wa 15, Biblia inasema, inatukumbusha ya kuwa Mungu alikusudia ndoa ili kuzalisha kizazi chenye kumcha Mungu. Lakini uzinzi unapoingia katika unyumba, katika ndoa, watoto wanapoteza usalama wa nyumbani. Watoto wanajaa na hofu na migogoro na majeraha yasiyoonekana. Fikiria kidogo, uko mtoto lakini unapata habari kwamba baba yako ni msharati. Unapata habari kwamba baba yako anakwepa mama yako na kwenda kuzini na mwanamke mwingine. Kwa bahati mbaya anakamatika. Unaikala ndani ya shule, lakini wenzako watoto wote wanajua kwamba baba yako alifanya nini? Alibanwa. Utajisikia namna gani? Utasoma ndio, lakini utakuwa umeweka kidonda ndani ya moyo ambacho hakiwezi kuponywa. Mungu alipenda tuwe na ndoa ili tuweze kuzaa watoto ambao watafanya kizazi kenye kumcha Mungu. Nabii Ellen White anaandika ya kwamba hakuna mahali ambapo shetani anapenda kuharibu kama kwenye familia, na mara nyingi anaanza kwa vurugu, kwa kuvunja uaminifu kati ya wazazi. Wazazi ambao wapo hapo, na nyinyi kesho mtakuwa wazazi. Shetani anachukia sana ndoa. Shetani anachukia sana maisha ya familia. Ndiyo maana anapenda alete vita namna awezavyo, ili akutane baba na mama hawana tena uaminifu mmoja kwa mwingine, na wale ambao wanateseka ni watoto. Kuna jamaa nyingi ambazo tayari wamekwisha kuachana kwa sababu ya uzinzi, na watoto wamebaki katika hali ya uyatima, ijapokuwa baba ni hai na mama yuko hai, lakini kwa kuwa wameachana watoto wanateseka. Hakuna mtu ambaye anaweza kupenda asikie kwamba baba yake amefanya uzinzi. Hakuna mtu ambaye anaweza kupenda asikie kwamba mama yake amegeuka mzinzi. Ile dhambi inaendelea kuharibu maisha ya watoto, wanaishi katika hali ya kukata tamaa. Mahali ambapo wazazi wanavunja agano, watoto wanapoteza dira yao.